Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama Tabora. Ya, tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote wanapocheza na timu kama ya Tabora inakuwa ni mechi ngumu. Tumewaangalia game zao nyingi, ni timu ambayo kiukweli iko vizuri sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo sisi tumekuja tukijiandaa kujua tunakuja kucheza miongoni mwa timu moja ngumu. Kwa hiyo tuko vizuri pamoja na ugumu wao watakaokuwa nao, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho, kwani ni muhimu pointi tatu kwetu. Nafikiri hakuna mwalimu ambaye atafurahia kwa ratiba the way ilivyo, na sio sisi kwetu pekee yetu, nafikiri ni kwa kila timu iko hivyo. Kila baada ya siku mbili unacheza mechi, kwa hiyo ni lazima uwe na kikosi ambacho kipana na uweze kurotate. Hilo tunalijua hilo na tumejiandaa kwa hilo, kwa sababu lipo na lazima tuliface. Tuko tayari kwa michezo yote ambayo tumepangiwa hivyo. Nafikiri hakuna timu rahisi ambayo inacheza nyumbani. Siku zote anayecheza nyumbani anakuwa mgumu. Hata tumetoka kucheza mechi ya Kigoma ilikuwa ni ngumu vile vile. Tunajua ugumu wa mechi hiyo utakuwa namna gani. Tumejipanga pamoja na ugumu huo tupate matokeo kwenye mchezo wa kesho. Ya, nafikiri mpaka sasa Onana kaanza mazoezi mepesi mepesi, hajakuwa vizuri. Ali Salim bado anaendelea na anauma na hajaungana na timu. Ya, Fabrice Ngoma tunategemea kuungana na timu leo kwa hiyo swala la kucheza la kutokucheza ni swala la benchi la ufundi katika mechi ya kesho.
Kiujumla, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika mkoa wa Tabora salama na kupata mapokezi mazuri. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, morali ipo juu kwa kuweza kupambana kwa siku ya kesho. Cha kwanza ni kumshukuru Mungu pia kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa nafasi na kila mtu kwenye mpira anahitaji nafasi ili aweze kuonyesha alichokuwa nacho. Kwa kila mchezaji ambaye alisajiliwa na Simba anasubiri siku yake kupewa nafasi ili aonyeshe thamani yake. Kwa sisi kama Simba, wachezaji kwa ujumla tunamwombea sana mazuri mwenzetu Inonga aweze kufika mbali na aweze kuchukua kombe la Afrika.